Nembo ya mtaa Motown Sanya, niko Kigoma, manispaa ya Ujiji. Itakuwa fresh sana kama mimi nitafika Kigoma afu nitageuza Kigoma bila kufika kwa babu yake Diamond Platnumz, yani babu mzaa mama, mama Dangote, au sio?
Kwa raha hata nizungumzeje. Hasa kampuni yake anayo kama hiyo CWB.
WCB.
Yeah. Imeleta kwanza, unaona tu changamoto kubwa hivyo, wenyeji walikuwa hawaamini kwamba hivi Diamond anatoka Kigoma. Kwao ni kweli. Sasa leo watajua Kigoma. Kwa sababu mimi ndo babu yake kabisa wa Diamond, na nyumba zetu ziko pamoja. Nikikupeleka taa 1 utatokea mtaa wa pili, kuna nyumba zetu vile vile, na nyumba ambayo ya baba yangu mimi alionizaa ipo pale.
Mamake baada ya kumzaa alikuja naye huku akiwa mtoto au amekulia tu Dar es Salaam?
Diamond nakumbuka kwamba alikulia Dar es Salaam.
Kwa hajawahi kuja hata huku kutembea tembea kabla hajawa mtu mzima, hajawa star.
Alipomzaa huko wakati huo alikuwa bado hajawa star. Aliwahi kuja huku na kutembea kidogo kwa wazee wake ili kuwaona hali ya nyumbani kwao, akarudi kwenye shughuli zake za kimaisha.
Kipindi gani hiko? Kabla hajaanza hata kuimba.
Kabla hata hajaanza kuimba. Kabla hata hajaanza kuimba.
Ni vitu gani ambavyo unakumbuka alikuwa anapenda sana kufanya akija nyumbani?
Vitu ambavyo nakumbuka kwa sababu alikuwa ni mtoto wakati huo, unajua mtoto ana vitu vingi tu vya talent fulani fulani, lakini sisi hatukujua kama atakuwa na talent ya uimbaji wa muziki, lakini alikuwa akikaa hivi anapenda penda kuimba imba haya mambo ya madrasa drasa, makaswida makaswida na nini. Sasa hali ya namna hiyo sisi tulijua ni mtoto tunajifurahisha.
Ulikuwa unaamini Diamond anaweza akafikisha miaka 10 kwenye tasnia ya Bongo Flava na bado akiwa msanii ambaye anaongoza na anafanya vizuri?
Ndio nilikuwa naamini kwa sababu zifuatazo, kwa sababu alikuwa na talent ile, tulikuwa tunamuona nayo tukajua kumbe ana kipaji hichi, ni kipaji chake cha tangu zamani.
Kwa sababu gani?
Alipoingia katika mambo haya tukajua ndio kile kipaji chake sasa kinafufuka, kinaonekana kwa watu. Na tuliamini hivyo kwa sababu alipokuwa mdogo tulikuwa tunamsikiliza sikiliza tu mambo yale ya utundu tu, tunajua ni watoto tu hao. Lakini baadaye sasa ndio tukajua kumbe ana talent ya namna hiyo. Kuna okay.
Na jitihada zake?
Jitihada zake za maendeleo ya music kama jinsi vile tunavyoziona ni kubwa sana, na ameweza kujulikana Tanzania nzima mpaka nje ya Tanzania katika uimbaji wake, na tunamwombea Mungu aendelee. Tunamwombea Mungu kama sisi wazazi wake aendelee, kwa sababu amenyanyua Kigoma, amenyanyua familia ya Bukuku inaonekana. Sasa watu ukiwaambia Bukuku Diamond, watu wanashtuka. Kigoma Diamond anashtuka. Ndio maana hivi anakuja. Hata yule mbunge alidai kumleta hapa, wakaenda huko Kasekera na mambo yao, haitutikite ule walipiga wasanii wote wale wa Kigoma wale wote wakaja hapa, tuliona raha sana. Sasa kumbe mtoto wetu anaanza kujulikana, anajulikana sasa ulimwengu mzima, mpaka nje ya mipaka nchi. Hali
Kwa watu ambao hawajui ndo babake Mama Dangote.
ndio
Kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa mtoto wako Mama Diamond?
Mama Diamond. Kwanza kitu ninachokipenda Mama Diamond, anajua ndugu zake, anatoka Dar es Salaam huko anakuja, tunakaa naye tunazungumza. Kwa kweli kwa mwanetu sina hoja. Maana nikimsifu sana atakuwa kichwa chake kimevimba. Sasa namwambia hana hoja, nafisha tu hivyo. Maana ukimsifu mgema hutia tembo hutia.
Anaweza kawa anze tena kuja huko.
Naam.
Kingine labda cha kumwambia Mama Dangote?
Mama Dangote Diamond, kingine ninachoweza kumwambia kwamba kwa kweli ni mtu mkarimu, mtu anapenda watu, na hali ya namna hiyo aendelee nayo, huruma ya kuwasaidia watu, aendelee kuwasaidia watu, ndio dini yetu inavyoruhusu. Ukiwa na uwezo wasaidie. Nampongeza kwa hilo, jinsi misaada mbalimbali anavyosaidia. Na
Sana. Mimi nataka vitu vitatu vya mwisho vya kumsisitizia Diamond Platnumz kwenye sanaa yake ya muziki.
kwamba kijana ajipange vizuri, kijana awe ni mtu ambaye Unajua ukijifunza unajua nini? Kwa sababu ukisema hapa ndio mwisho, hapana. Endelea kujifunza na endelee kupata ushauri kwa wazee wake. Kama hivi anakuja tunampa ushauri, tunazungumza naye. Apende kushauriwa. Mimi namshauri hivyo. Asante sana.
Asante. Sema nilikumbuka kitu kimoja. Pole kwanza kwa msiba.
Nimeshapoa, mipango ya Mungu, hakuna tatizo, sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndo marejeo yake.
Bibi labda alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na tatizo ya mishipa ile ya kwenda kwenye moyo kupeleka damu ilikuwa ina feli. Jinsi tulivyompima wakasema kwamba huyu ana matatizo ya mishipa ya moyo ina feli kupeleka damu, mzunguko wa damu katika moyo. Hilo ndio lilikuwa tatizo kuu katika upande wa marehemu aliyofariki.
Pole sana.
Nimeshapoa na mimi nawashukuruni sana kwa kuja kunitembelea. Kwanza naona raha. Naona raha kampuni hii kwa kweli. Kwa leo tu tutazungumzwa mji mzima.
Asante sana. Bwana, huyu ni babu yake Diamond Platnumz na anakuja kusherehekea miaka 10. Nafikiri hata uwanjani utakuwepo.
Ndivyo ilivyo. Sasa mjukuu wangu sasa akishafika kule, mimi mwenyewe lazima nifike pale nione vitu vyake.
Familia nzima lazima iwepo.
Niseme kama pamoja ni hivyo jamani. Leo mimi mwenyewe maana nilikuwa Sumbawanga siku moja nilimuona kule nikaona mtoto hatari huyu.
Bibi, shikamoo.
Marhaba, mimi mzima tu baba.
Mzima? Afya iko vizuri?
Afya kidogo, namshukuru Mungu. Mimi ndo bibi yake Diamond.
Ndio.
Aha. Na mimi nashukuru sana kuwa wageni wetu, na yeye vile vile tunamshukuru kafika kwetu hapa.
Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa ujumla ya wageni wetu wote tunawaombeni Mwenyezi Mungu awaweke salama.
Asante sana.
Basi babangu ndo haya.
Asante sana bibi. Lakini si uwanjani pia tutakuwepo?
Lazima na mimi niruke naye. Sasa mimi nitakosa kuruka tena na mzee.
Kijana wetu ule miaka 10 kwenye mziki anafanya vizuri.
Lazima na mimi nitakuwa nipo pale katikati naruka naye ili nionekane bibi kweli huyo.
Na bibi bado ana nguvu.
Bado bibi ana nguvu, anacheza, jasho inamiminika.
Asante.
Asante sana.
Nashindwa hata kuongea. Yaani naona raha tu, yaani raha.
Nasikia furaha bibi yale anashindwa kuongea. Au sio? Furaha imezidi eh?
Furaha imenizidia, nashindwa hata kuongea kwa kweli.
Kwa hiyo tunaisubiri.
Kwanza Mungu amjalie, ampe afya njema, nasi atupe afya njema, na siku ya sherehe yake afanye vizuri, kwa sababu kafika nyumbani kwao, lazima tuhakikishe amefanya vizuri, na tunajaa pale kujaza uwanja.
Na tunajaa. Au vipi?
Ndio.
Hiyo inatosha. Mzee, inakuwaje? Uko poa?
Safi, mambo fresh kabisa, mia mia kabisa kabisa.
Uko vizuri kabisa? Kabisa kabisa. Hebu taja track tatu za Diamond ambazo unazikubali.
Naanzia hapa hapa yani, kuna kitu yope, kuna kitu babalao inayonikosha sasa.
Aha. Aha.
Mimi toka alivyoitoa nilijua atafika mbali mtoto wa dada, eh? Binadamu wabaya, si unajua binadamu.
Wala bila ni wabaya kweli.
Ile ngoma ile sio mchezo mzee, ile ngoma hatari, ile ilitoa taswira ya yeye kufika alipo sasa, na nachoweza kumwambia keep it up, tuko nyuma yake kama familia, tupo nyuma yake kama wajomba na jamii kwa ujumla.
Au vipi? Au sio? Au vipi?
Tutampambania.
Kubali. Mzee, heshima yako.
Naam. Naam, asante sana.
Diamond, wewe ni kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwake?
Diamond nachokipenda kutoka kwake ni namna ya muziki wake anapokuwa akiutoa, ananifurahisha sana na huwa napenda sana kuhusu nyimbo zake, mashairi yake, lakini pia staili ya uchezaji wake.
Huu mziki wake wa Baba Lao unaonesha kama kweli ni baba lao, sababu huwezi ukakaa top ndani ya game miaka 10 na ukawini.
Au vipi?
Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri yeye pamoja na WCB nzima. Tunawashukuru kwa ujio wenu na tunawaombea kila laheri muweze kuendeleza harakati hizi za mziki, kuitangaza Afrika, kuitangaza Tanzania na Kigoma kwa ujumla.
Mimi niko nyumbani kwa babu yake Diamond. Mimi kama nikuage bwana mzee wangu bwana. Tutaonana bwana. Kwenye shows unakuja?
Nakuja Nakuja tutaonana.
Na umeniambia unakuja? Na mimi nakupandisha pale jukwani pale.
Naam. Mimi nawashukuruni sana kwa ujio wenu hapa, mpaka nyinyi wenyewe mmehakikisha kweli kweli ni wa Kigoma na mmefika kwenye miji yao.
Asante sana.
Na ukitaka kutembeza tutakutembeza zaidi kwenye miji yao, utasema ni kweli.
Sawa.
Sio nyumba hii moja tu, ziko nyumba zingine zinafuatia mtaa wa pili. Naam.
Hiyo inabidi nije tena hiyo.
Njoo karibu sana. Na sisi ili shirika CWC tunawashukuruni sana.
WCB.
Mungu awabariki kwa kitendo chenu hicho, mmetufariji kiasi cha kutosha. Mungu awe pamoja nanyi.
Asante sana.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Motown Sanya, nilikuwa hapo nyumbani kwa babu yake Diamond Platnumz alipotokea. Endelea kuitazama Wasafi TV, endelea kutazama vitu vyote ambavyo vinaendelea ndani ya Wasafi TV. Kumbuka ni miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma, tuna celebrate, au sio? Si ndio? Si ndio? Bwana fresh.